Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi manna alaina bi ni'mati al-awlad wa fataha lana min asbab al-hidayati kull bab wa raghaba fi tariqi as-salah wa hadhara min turuqi al-fasad. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul khalqi bila irtiyab. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza fi ula. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz: walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: ma nahala walidun waladahu afdala min adabin hasanin. Rawahu al-Hakim. Walillahi darul qail: qad yablughu al-adabu al-atfala fi sigharin wa laysa yanfa'uhum min ba'dihi adabun. Innal ghusuna idha qawwamtaha i'tadalat wala yalinu idha qawwamtahu al-khashabu. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada za rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, fa inna unwana khutbatina al-yawm sanatahaddath an ta'dibi al-awladi wa tarbiyatihim. Ndugu zangu katika imani, baada ya usia uliokuwa bora kabisa wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutazungumzia katika khutba yetu ya leo maudhui yanayohusiana na adabu kwa watoto wetu na malezi. Pamoja na kuwa hizi tunaweza kuziona kama ni mada mbili tofauti na ni mada pana, kila moja ina upana wake. Masala ya malezi yana upana wake, masala ya taadibi yana urefu wake, lakini kwa sababu ni vitu ambavyo vinaoana, nikaona niviunganishe na nivizungumzie kwa ujumla. Lakini masala ya malezi hata tuyazungumze katika khutba mimbaria hatuwezi kuyamaliza. Tunagusia ni nini malezi, ni nini adabu, ni upi wakati sahihi wa kuanza malezi. Kwanza kabisa tufahamu, tunapozungumzia masala yanayohusiana na tarbiyatul auladi au taadibul auladi, Tunamzungumzia mustakbal mzima wa jamii ya baadaye na taifa la baadaye. Watoto ambao tunatakiwa kuwaadabisha, watoto ambao tunatakiwa kuwalea, hawa ndio ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kesho atakuja kujifakhirisha kwa umma wake. Vipi kama tutatepeta? Vipi kama tutapuuza malezi kwa watoto? Watoto wakawa hawaeleweki, mtoto akajilea anavyotaka yeye, asifate misingi inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kutakuwa kuna manufaa gani mbele za Allah? Kutakuwa kuna manufaa gani? Kuna faida gani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujifakhirisha kwa umma wake au kwa wingi wa umma wake? Atajifakhirisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa na watu wengi ambao asilimia kubwa ni matariku sala, asilimia kubwa ni mateja, asilimia kubwa ni wavuta bangi, asilimia kubwa kubwa ni walevi, asilimia kubwa ni wazinzi. Haitakuwa na natija yoyote mbele za Allah wala mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala kwetu sisi wenyewe. Hivyo tunapozungumzia malezi kwa watoto, tumechukua jukumu la kunusuru ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tumechukua jukumu la kutengeneza taifa bora, tumechukua jukumu la kutengeneza jamii bora, tumechukua jukumu kutengeneza wake za watu bora na waume za watu bora na viongozi bora. Mata takunu tarbia, ni wakati upi sahihi wa kuanza malezi? Hukia anna rajulan dhahaba ila ahadi alulama, imepokewa hikaya kwamba bwana mmoja alimfuata mwanazuoni mmoja, yasaluhu ani tarbia, kaifa takunu tarbia, akamuuliza vipi yanakuwa malezi. Fasalahu alalimu, yule mwanazuoni akamuuliza, kam umru ibnika al'an, mwanao ana umri wa miaka mingapi sasa hivi? Fakala arba'atu ashhurin, akamwambia mtoto wangu ana miezi 4. Faqala lahu laqad fatatka tarbiya, wewe kwa hakika tayari malezi yamekwisha kukupita. Lianna tarbiyata yubdau biha mundu ikhtiyari zauja, malezi yanaanza pale mtu unapoanza kumtafuta mke, malezi yanaanza pale mtu anapomtafuta mume. Ukifeli katika vitu hivi, basi jua una asilimia kubwa ya kuja kufeli katika malezi, ya kuja kufeli katika kutengeneza jamii bora na kizazi bora ndani ya familia yako. Wakad nabahna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an dhalik, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuzindusha katika hili, akatuelekeza ni vipi vigezo vya kutafuta mke mwema ili uweze kuja kupata familia njema, ili uweze kupata familia nzuri ambayo itakuwa na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo itakuwa inamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, takhayyaru linutafikum, zichagulieni, yachagulieni maji yenu. Nikizungumzia mambo ya maji ifahamike, zichagulieni mbegu zenu sehemu za kuziweka. Fa innal irqa dassasun, hakika ya mshipa unatambaa. Lakini katika hadithi nyingine akasema, iyyakum wa khadharaa diman, jiepusheni na mboga za majalalani. Vitu viwili hivi katika uchaguzi wa kuja kuandaa familia bora. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi? Lianna almanabita waljubura, kwa sababu mimea na magogo au mashina, idha kanat fasidatan, yatakapokuwa ni maovu, ni mabaya, ni mabovu, kad yanqalibu alfasadu ila thamara, huenda ule ubovu ukahamia katika matunda. Hivyo kama utamchagua mwanamke ambaye hajasilihi, hana maadili mazuri, tambua fika kwamba hata watoto utakayowapata na mke huyu, hata watoto utakaowapata na mume huyu hawawezi kuwa ni wazuri. Na ndiyo maana wanazuoni wakasema liannaha hiya almadrasa, hiya almadrasatu alula, kwa sababu mama ndiyo chuo cha kwanza kabisa.
Innal al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al-a'raq. Mama ni chuo. Ukimwandaa mama bora, basi bila shaka utakuwa umeandaa matawi yenye mizizi madhubuti na familia yako vile vile itakuwa ni madhubuti. Wa hiya al-fa'ilu al-asasiyu fi al-muamalat, naye huyu mama hiya al-asasiyu, hiya al-fa'ilu al-asasi, mama ndo mtendaji wa msingi fil amaliyati tarbawiya, katika masala ya ulezi. Wa hiya al-murabbi al-asbaq qabla al-abi, na huyu mama ndiye mtu wa kwanza kabisa atakayeanza kumlea mtoto. Na ndiyo maana tunaona kila mtoto ambaye anaanza kusema huwa anasema, anaanza kumtaja jina la mama yake. Hakuna mtoto anaanza kutaja jina la baba, ni aghlabu sana. Lakini ukimwangalia mtoto kama mama ana kawaida ya kujistiri, akivua shungi mtoto atachukua lile shungi atalivaa, aye wa kike au wa kiume. Sasa akiwa wa kike ukamwona anafanya vile, kamtengenezee kishungi chake, kwa sababu huyu ana ishara njema. Wa hakadha. Tufahamu kwamba hili suala ni suala ambalo tutaenda kuulizwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, walillahi mulku samawati wal ardi, ni wake Mwenyezi Mungu ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha'u, Mwenyezi Mungu anaumba vitakavyo. Yahabu liman yasha'u inatha, anampa amtakaye watoto wa kike. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, na anawapa awatakao, anampa amtakaye watoto wa kiume. Fal abna'u ni'matun min Allah yahabuha liman yasha'u min ibadihi, watoto ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto hawa anampa amtakaye katika waja wake. Faman ruziqa al-abna'u fatilka ni'matun, atakayeruzukiwa kupewa watoto basi ajue amepewa neema. Fa in kanu salihin, wakiwa watoto wake ni wema, fatilka ni'matun udma wa minhatun kubra, ikiwa watoto ni wema basi huyu atakuwa amepewa neema kubwa na atakuwa amepewa kipawa kikubwa sana. Qala al-allamatu Sa'di rahimahullah, amesema mwanazuoni mno Sa'di, Mwenyezi Mungu amrehemu, min akbari ni'amillahi ala abdihi, ni katika kubwa zaidi ya neema za Allah kwa waja wake, an yahaba lahu waladan saliha, kumpa mtoto mwema. Lakini huyu mtoto mwema hapatikani tu kwa kuzaliwa. Huyu mtoto mwema anaandaliwa kutokea mbali. Na huyu aliyepewa mtoto ajue amepewa jukumu, amepewa dhima. Hii ni neema. Kama hataipeleka vizuri neema hii, ajue itakuwa ni matatizo kwake yeye. Akaendelea kusema al-Imamu Ibn Hazmi rahimahullah, as-sabiyu amanatun inda walidayhi, mtoto ni neema mbele za wazazi wake. Wa qalbuhu at-tahiru jawharatun nafisatun sadhijatun khaliyatun min kulli naqshin wa sura. Mtoto ni neema mbele za wazazi wawili, au mtoto wa kike au wa kiume. Huyu mtoto ni neema mbele za wazazi wawili. Wa qalbuhu at-tahir, na wakati Allah anakupa huyu mtoto, moyo wake unakuwa ni safi kabisa, hauna aina yoyote ya taka yoyote, maovu yoyote, ujinga wowote, bali akamfananisha sawa sawa na jauhar safi ambayo imetakata, au mfano wa karatasi ambayo ni nyeupe, haijawahi kunakishiwa kwa kuandikwa wala kutiwa rangi wala kuchorwa picha yoyote. Lakini huyu mtoto ambaye ni mweupe, hana aina yoyote ya taka, qabilatun likulli ma nuqisha, anakubali kile ambacho kitanakishiwa kwake. Wa mailun ila kulli ma yumalu bihi ilayhi, na anakubali kupondokea sehemu ambayo atakayopondolewa.
Hivyo ukiwa wewe una mtoto alafu yule mtoto ukawa unamchukua unampeleka sehemu za starehe, yule mtoto atazoea hivyo. Ikiwa una mtoto unamchukua unaenda naye katika vikuu, katika makumbi ya kuangalia mipira, yule mtoto ataona kumbe mpira ndio kitu bora. Yule mtoto ukimzoesha kumchukua ukaja naye msikitini, basi yule mtoto atazoea kwamba kuingia msikitini ndio jambo zuri. Na ndio maana siku moja Tausi ndege alitembea kwa madaha, kama anavyosema mshairi, mashatausu yawman bi'ijajin faqallada shakla mashyatihi banuhu. Siku moja Tausi alikuwa anatembea kama vile anachechemea fulani, anainama, lakini ilikuwa ni kwa madaha. Faqallada shakla mashyatihi banuhu, wale watoto wakaigiza mwendo wa baba yao. Faqala alama takhtaluna, qalu bada'ta bihi wa nahnu muqalliduhu. Akasema, anawauliza wale watoto, kwa nini mnatembea nyinyi kwa kujifakharisha kwa madaha? Wale watoto wakamwambia, wewe baba ndio ulianza kutembea hivi. Fakhalif sayraka almuawajja, fakhalif sayraka almuawajja wa'adil fa inna in adalta muaddiluhu ama tadri abana kullu far'in yujari bil khuta man addabuhu. Wakamwambia, badilisha mwendo wako, acha kutembea kwa madaha, acha kutembea kwa kujifakhirisha. Ukitengenea wewe katika mwendo na sisi tutatengenea. Hivi haujui baba yetu anna kullu far'in ala tadri abana, hivi ujue baba yetu kwamba kila tanzu yujari bil khuta man adabuhu, anapita kule kule alikopita yule ambaye alimfunza adabu. Wayanshau nashi'ul fatayani minna ala ma kana awadahu abuhu, na anakulia mwenye kukua miongoni mwetu sisi watoto juu ya vile ambavyo alivyozoeshwa na yule aliyemzoesha hivi, aliyemwadabisha. Kwa hivyo ukimzoesha mtoto mambo ya kheri, mtoto atakulia katika mambo ya kheri. Ukimzoesha mtoto mambo ya shari, mtoto atakulia mambo ya shari, na hakuna wa kulaumiwa zaidi ya mimi na wewe ambao tumepewa jukumu hili la kuwalea hawa watoto, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ataenda kuulizwa siku ya Kiyama kutokana na uchungaji wake. Falimamu ra'in, kiongozi ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyatihi, naye ataenda kuulizwa. Kiongozi wa aina yoyote, uwe ni baba au mama katika familia, kaka, dada katika familia, utaenda kuulizwa kutokana na uchungaji wako na kwa nafasi yako uliokuwa nayo. Warajulu ra'in fi ahli baitihi, na baba ni mchunga katika watu wa nyumbani kwake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, naye ataenda kuulizwa kutokana na uchungaji wake. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke ni mchungaji katika nyumba ya mume wake. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, naye ataenda kuulizwa kutokana na uchungaji wake. Walkhadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, na mfanyakazi ni mchunga katika mali ya bwana wake au bosi wake, naye ataenda kuulizwa kutokana na uchungaji wake. Walibnu ra'in, na kijana au mtoto ni mchunga fi mali abihi, katika mali ya baba yake. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, naye alkadhalika ataenda kuulizwa kutokana na uchungaji wake. Fakullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ataenda kuulizwa kutokana na uchungaji wake. Ndipo pale anaporudi Ibn Hazm akasema, in uwida alkhaira, mtoto kama atazoeshwa mambo ya kheri, wa ulimahu, na akafahamishwa mambo ya kheri, nashaa alaihi, huyu mtoto atakulia katika mambo ya kheri. Ikiwa mtoto utamchukua nyumbani ukaja naye msikitini, Akawa anakuona unasali, unatoa sadaka na yeye unampa, ukitoa sadaka na yeye unampa, anatoa. Huyu mtoto atakuwa anajua kwamba mimi natakiwa kuingia msikitini niswali, nikimaliza kuswali natakiwa kutoa sadaka. Nikupe mfano mmoja ambao ulimtokea mimi mwenyewe. Siku moja walikosekana maimamu. Sasa maamuma wenzangu wakaniona kwamba nafaa na mimi kuwatangulia kwa wakati ule, na wakati huo kuna wanafunzi au watoto wananiita mimi mwalimu. Nikaswalisha, nilipomaliza nikaondoka. Nilikuwa na wanafunzi wa aina wawili wa marafiki, ni wadogo, mmoja na miaka 7, mwingine na miaka 9. Kuna mzee huwa anapenda kufanya maskhara na wale watoto. Sasa mmoja akawa amewafundisha, ukimaliza kutoka kusali usiondoke, vuta tasbih. Wale watoto wakawa wamejizoesha hivyo. Sasa mimi ambaye wameniona nafaa kuwaongoza, nikasali nikaondoka, sikuvuta zile tasbih. Mwanafunzi mmoja alibaki na yule mzee, mwingine tukaondoka naye. Sasa huyu aliyebaki huku anakuja darasani anamlaumu mwenzie, mbona leo wewe hujaleta adhkari? Sasa yule mwanafunzi anamwambia, niliona ustadhi ameondoka na mimi nikaondoka. Sasa katika hawa watu wawili, huyu anaitwa mwalimu na huyu mzee mwenye busara akamfundisha huyu mtoto. Dishi nani hapa? Dishi ni mwalimu mwenyewe, kwa sababu mimi nimeshindwa kumuonesha mtoto thamani. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, nimesali kwa haraka zangu nikaondoka. Mtoto naye kajua, kumbe ukishamaliza kuswali hamna haja ya kujitaabisha, naondoka nenda zako. Na malezi yanahitaji kusaidiana. Tusiwaachie wazazi tu, kila mmoja ana jukumu la kumsaidia mzazi. Mwalimu ni mlezi, awe wa shule ni mlezi, awe wa madrasa ni mlezi. Akizoeshwa mambo ya kheri, mtoto atakulia hivi. Na tunaona wazee wetu zamani walikuwa wakitufanyia hivi. Ulikuwa huwezi kwenda msikitini bila kuomba sadaka na unapewa. Zama hizi baba mwenyewe anaweza hatoi na mtoto hampi. Kwa hivyo huyu mtoto atakuwa ni akbahi zaidi kuliko baba, kwa sababu huyu kidogo alikutana na malezi bora. Sasa hivi malezi bora hamna, hamna malezi bora. Ni mara chache sana mtu kumuona mtoto ametengenea, ni mara chache sana. Sasa fa in uwidal sharra, na ikiwa mtoto atazoeshwa mambo ya kheri, nashaa alaihi, atakulia juu mambo ya shari. Ukiwa unamchukua mtoto wewe unaenda naye klabu, hata kama alewi na wewe hulewi, unaenda tu kwa sababu kuna kumbi ya mpira pale, atapenda kwenda kutazama mpira katika makumbi yale ambayo kuna pombe, na mwisho wa siku anaweza kuja na kunywa kwenyewe kabisa. Ni yapi madhara ya kulia hili? Akiyafanya haya, ikiwa umemfundisha kheri na akakulia juu ya kheri, saida fi dunya wal akhirah, huyu mtoto atakuwa mwema duniani na akhera. Washarakahu fi thawabihi abawahu, na watashirikiana naye katika malipo, katika thawabu wazazi wake. Wa kullu muallimin lahu wa muaddibin, na kila aliyemfundisha na aliyemfundisha na aliyemwadabisha. Lakini kama atakulia katika shari, kana alwizru fi raqabati alqayyim alayhi, madhambi yanarudi juu ya yule ambaye ndiye msimamizi wake, ndiye msimamizi wake. Inafika mahali mtu anamchoka mtoto wake kabisa, anatamani hata mtoto asinasibishwe na unasabu wake kabisa, kwa sababu mtoto ana tabia mbaya, mtoto ana malezi mabaya, mtoto hasikii. Lakini mimi na wewe mzazi ndiyo tuliomfikisha huko, ndiyo tuliomfikisha huko. Ibn Umar anasema adib ibnaka fa innaka mas'ulun anhu, muadabishe, mfunze adabu mwanao. Wewe utaenda kuulizwa kutokana na mwanao, ulimlea vipi mwanao? Sio neema ya mali tu, neema ya mtoto pia utaulizwa. Ikiwa mtoto atakuwa ni mwema, utakuwa umefanikiwa, lakini kama mtoto hakuwa mwema, Itakuangamiza na utaulizwa unataka utaki, utajibu. Tarbiyatul auladi wa taadibuhum, kuwalea watoto na kuwafunza adabu. Isifike mahali mtoto akamtambua mama na baba ndo wanastahili kuheshimiwa. Isifike mahali mtoto hamjali mtu mwingine yeyote mzima zaidi ya wale anaoona wanamzunguka. Sio adabu wala sio malezi ya Uislamu hayo. Fanya mambo ambayo mtoto akikuona kuiga atakuwa ni mambo mazuri. Na watoto wa siku hizi wanakuwa ni wajanja, wanacharuka mapema sana. Mtume SAW sallam asema wafundisheni watoto kusali wakiwa na miaka 10, wakiwa na miaka 7, wapigeni kwa kuacha kusali wakiwa na miaka 10. Mtahini mtoto wako. Mtoto uliokuwa naye wa kike ni mama wa baadaye. Umemlea mtoto vibaya, mpe mtihani. Hata kama una uwezo, siku moja unajua mtoto atarudi mchana, anaomba 200, mwambie mwanangu, leo sina 200, niombee dua, kesho utapata. Kwa sababu huyu kesho ni mke wa mtu, ataenda kwa mumeo atakosa, na kwao hajazoea kukosa. Ndipo anapokuja majibu pale, kwani kwetu nilikuwa nakosa nini? Mtengeneze mtoto, mtengeneze mke wa mtu bora, mtengeneze mume wa mtu bora, itengeneze jamii bora na taifa bora la baadaye. Siku moja nazungumza na mzee wangu, miongoni mwa wazee watu wazima wenye hikma, namuuliza ni nini tofauti ya watoto wa sasa na wa zamani. Kwanza alinichekesha, lakini nimelifikiria nikaliona lina maana. Aliniambia watoto wa sasa ni wajanja kuliko hata saa nyingine wazazi wao. Nikamuuliza kwa nini? Ananiambia mtoto wa zamani au watoto wa zamani wakicheza kibaba baba na kimama mama, kila mmoja anajua majukumu yake, lakini tofauti kubwa ikifika wakati wa kulala, dume litalala pande zake lenyewe na mama atalala peke yake. Nikamuuliza na wa sasa hivi? Akaniambia mtoto wa sasa hivi akicheza kibaba baba na kimama mama mkatazi. Kwa nini? Akaniambia watoto wa sasa wanajua mpaka wanaonong'ona wazazi wao. Kwa hivyo wakicheza kibaba baba na kimama mama watalala pamoja. Na ni kweli. Sisi tunaokaa na watoto, kuna wakati unaona mtoto kafanya jambo zito, unamuuliza umelipata wapi? Unaambia nimetoka nalo nyumbani kwetu. Na huu ni mtihani. Tunapaswa kufuatilia wazazi. Usione mzazi kwamba jukumu lako ni kutoa huduma tu, kumpeleka mtoto shule nzuri haimaanishi umemlea vizuri mtoto. Fuatilia shuleni. Uende nyumbani ukawa na maadili mazuri, lakini walimu sio wazuri. Hata walimu wanaweza kuchangia kuharibu watoto, na mara nyingi inaonekana. Ukija sisi huku tunasema hakuna urafiki wa mwanamume na mwanamke, lakini ukifika kule yale ni kawaida. Mwalimu wa kike na wa kiume anaweza kukaa muda mmoja, anaweza kutoka anashikana mikono tu, na wale wanafunzi nao wataona ni sawia. Kumbe walimu nao wamekuwa ni vivuruga, wanavuruga watoto. Fuatilia mtoto wako anacheza na nani, rafiki yake nani, michezo gani anaocheza, sehemu gani anapita mchana, kwa sababu wewe ndo msimamizi wake na wewe ndo utakaulizwa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa tubu ilayhi fa ya najata taibin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi marratan thaniya. Ndugu zangu, na kuhusieni kwa mara nyingine juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nilivyotangulia kusema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma nahala walidun waladahu, hajawaipo kumpa mzazi mwanawe kitu kilichokuwa bora kabisa min adabin hasani, kuliko tabia nzuri. Tujitahidi kuwalea watoto wetu katika malezi, tujitahidi kuwapa watoto tabia nzuri, tuwaambukize watoto tabia nzuri Tukiwa sisi kwanza wazazi tumetengenea katika tabia nzuri. Mzazi fanya mazuri ili mtoto aige mazuri, kwa sababu aghlabia mtoto huiga anachokifanya mzazi. Tunayo mifano mingi ya watoto ambao wametengenea kwa ajili ya wazazi wao kuwa ni wako sahihi, na tunayo mifano pia ya watoto ambao hawakutengenea kwa sababu wazazi wao pia hawakutengenea. Na haya ni matatizo yanaanzia mbali, lakini hatuwezi kuachia hapo, ni lazima tuitengeneze hii hali, na huu ni ushirikiano kwa pamoja. Tukilifanya hili, kwa sababu tunatengeneza kizazi bora na jamii bora na taifa bora. Kila mmoja ajione mtoto ni wa kwake, amkemee mtoto wa mwenzie anapoona anafanya jambo baya, amsemelee mtoto wa mwenzie anapoona anafanya baya. Usimuone mtoto wako anafanya vibaya, wa mwenzio anafanya vibaya, ukasema sio wa kwangu, akiharibika hamna tatizo. Utakuwa haujatusaidia katika kutengeneza, bali baadaye tutakuja kuwa na viongozi wabaya, baba wabaya na mama wabaya. Ni mfano wa kumfunza adabu mtoto. Mtoto ajue heshima ya kuzungumza na watu wazima, mtoto ajue jinsi ya kuzungumza na wenzie, mtoto ajue namna gani anatakiwa kula, ale kwa mkono gani, amalize kwa mkono gani. Mtoto anatakiwa kujua kwamba haruhusiwi kuchukua kitu cha mtu pasi na ruhusa ya mwenzi, pasi na ridhaa ya mwenyewe. Na hilo tulifanyie majaribio. Unapoona mtoto wako nyumbani umeweka shilingi 100 akaichukua, akaenda dukani akanunua kitu, alafu usimkataze, umetengeneza kibaka wa baadaye. Unapoona mtoto wako kamnyang'anya mwenzie kitu kwa sababu una mapenzi makubwa naye, amekuja mwenzie kafuata kitu chako, unamwambia muache kwanza, nikimnyang'anya atalia. Umemfunza ubinafsi mtoto na kuwa mnyang'anyi. Kwa hivyo huyu vya kwake atazuia na mwenzie pia atavitaka. Utakuwa haujamlea mtoto, umemharibu. Hawa watoto tunaowaona, mabinti wanaopita uchi, mabinti wanaosimama kila ifikapo usiku wakaamua kujigeuza wao kuwa ni ving'amuzi vya Azam, burudani kwa wote, ni watoto wa watu walikosa malezi. Na watu ndio sisi, wazazi ndio sisi, tumekosa malezi. Hawa wavuta bangi na wabugia unga ni watoto wa watu wamekosa malezi. Wakulaumiwa ni nani? Wakulaumiwa ni sisi wazazi. Bali hata msemo unaosema asiyefunzwa na mamae ufunzwa na ulimwengu, basi tubadilike kuwa walimwengu wema. Tusibadilike, tusiwe walimwengu wa kukosoa tu. Mwelekeze mtoto wa mwenzio, ukimuona anafanya jambo baya mwambie acha. Na kwa sababu nyakati hizi mtoto ukimpiga ni tabu kwa mzazi wake, ni bora kumfuata mzazi. Mwambie mtoto wako ana kadha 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 kadha, hizi tabia sio nzuri. Na mzazi ukubali makosa na umshukuru huyu amekusaidia katika malezi. Tukifanya hivyo kwa pamoja, tutawafikisha watoto wetu katika daraja ya juu kabisa, na tutafanikiwa kuwa na jamii nzuri na tutatengeneza taifa zuri. Qala Allahu ta'ala amira wa mukhbira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda al-khulafa'i ar-rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. نحن مسيئون من ذنبنا تائبون يا رب الورى فلا تؤاخذنا ما فعلنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أفضل وأعز وأجل وأتم وأكبر وأكبر.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.